Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hii inatajwa na wafuatiliaji wa mambo kwamba huenda ikawa ndo sababu iliyomfanya Rais Daktari John Pombe Magufuli kuwatumbua vigogo wawili katika serikali yake. Mmoja ni aliyekuwa waziri wa viwanda Joseph George Kakunda na mwingine ni yule kamishna wa TRA Bwana Charles Edward Kichere.
Yuko mfanyabiashara mmoja toka alikamatwa na mzigo wake mwaka 2016 17, ndio tumeurudisha juzi, kwa sababu tu aliyekamata aliomba rushwa na mfanyabiashara akawa smart, hataki kutoa rushwa, amekubali mzigo ukae huko, lakini hataki kutoa rushwa. Siku ile alipokuja kueleza, nashukuru sana kamishna wa kodi ya ndani ambaye ni mgeni TRA, alipolisikia nikamwagiza alishughulikie. Aliposhughulikia siku ya pili, amekuja kutoa taarifa kwamba ni kweli yule mfanyabiashara ameonewa, tukaagiza arudishiwe mzigo. Sasa tabia hii, kamishna mkuu wa TRA, iko huko ndani.
Samahani kidogo waziri, hao waliomuonea huyo mfanyabiashara si unawajua?
Ndio
Kwa sababu yule mtu amesafiri nafikiri kutoka Ngara sijui wapi kule.
alikuwa anatoka Zambia, amefungasha bidhaa, amepita maeneo yote, amekaguliwa, yuko sahihi mpaka Kimara.
Ehe, amefika
Anajua ukuta kwamba ana tatizo, lakini tatizo ni kwamba alikataa kutoa rushwa usiku ule. Walipomkamata wakasema yule alikubali kwamba hela ninayo, lakini yuko nyumbani. Akasema twende. Wamemsindikiza mpaka maeneo ya Kariakoo, wanasubiri rushwa. Akiwa ndani akasema sasa sitoki, kamuita driver ndani, tustoke. Akasema hatutoki hapa ndani na sitoi rushwa, mkitaka mniue, gari chukueni, switch anayo. Kwa bahati nzuri kulikuwa na polisi patrol, wakaangalia hapa kuna nini, wakakuta kuna mgogoro. Mwisho TRA wakasema twende kwenye bohari yetu. Nadhani wana bohari ya kukamata watu wanakopeleka mizigo. Walipopeleka bohari ikafungiwa ndani. Siku ya pili karipoti ofisini. Hapo ofisini kuna wadada wawili walikuwa wanabishana, wanamgombea huyo mtu kushughulika naye, na kamishna anamjua. Na ndio hilo alipokwenda kukagua na kugundua kwamba kuna tatizo, akaamua kurudisha mzigo wake. Kwa hiyo yule mwananchi mizigo ile biashara yake imekaa miaka mitatu, amerudishiwa mwaka huu mwezi wa 4. Sasa jambo hili halikubaliki.
Sasa waziri mkuu, bado hapo usinisahaulishe hapo hapo bado.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Hapo hapo ndio patamu. Kamishna, unawajua hao waliokuwa wameshika?
Kamishna wa ndani
Wewe wataje hapa majina kusudi tushughulike, tusikae na watu hawa.
ndio.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Yule kijana tunaye pale ni kweli mzigo ulikamatwa 2015, nimekuja kurudisha juzi hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuingilia kati. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alimuita yule kijana akamwonya.
Nataka jina lake, wewe kuitwa na waziri mkuu. Nani jina lake?
Jina lake nitakupatia Mheshimiwa, nimelisahau kidogo, lakini
Wako wangapi?
walikuwa watatu.
Basi hao watatu wote, umenielewa?
Ndio Mheshimiwa.
Kamishna wa TAKUKURU kawashike wasondeke ndani, alafu wapelekwe mahakamani. Alafu wakati watakapokuwa mahakamani, kamishna jenerali wa TRA huo umewasimamisha kazi. Unajua lazima tufike mahali watu tujifunze vizuri, lakini TRA mkapige hesabu, wewe kamishna wa jenerali, ile biashara yake imekaa kwa miaka 3, mumulipe fidia, kwa sababu ninyi si mnajua hesabu. Haya.
TRA, mimi sina tatizo kubwa sana na TRA, hasa wenye vyeo vikubwa kama mameneja, makamishna hawana matatizo. Lakini mheshimiwa, hiki kitengo cha assessment na auditing kama ingewezekana kingevunjwa tukapeleka na penyewe jeshi hata kwa miezi 6 majaribio. Hapo ndo kuna tatizo, hapo ndo kuna tatizo. Na mimi ninafurahi sana, huwa namwangalia mkurugenzi wako mmoja wa Mbeya, Ukiingia ofisini kwake anaonekanaga mitandaoni amekula uniform za nyota zake kabisa za polisi. Hivi kama unaenda kwenye ofisi unaweza ukaleta michezo michezo, si lazima ukafanya kazi iliyokupeleka. Sasa naomba nikupe mifano miwili ya TRA. Wiki mbili mimi ni mfanyabiashara wa mabasi. Watu wa mabasi wamefungiwa na TRA kwenye akaunti. Wakaja kwetu kama wabunge, wanataka kumwona waziri mkuu, lakini maelezo yao tukampigia kamishna, kamishna akaelekeza warudi kule, akatoa maelekezo. Wamefika kule, naambiwa mnatumia wanasiasa, tunaandika kodi mara mbili. Sasa mimi najiweza kuongea, nikaondoka mwenyewe nikaenda nikaomba kikao na manager na timu yake. Nikamwambia mimi ndo mwanasiasa tuliowasaidia, niambieni kuna tatizo gani? Mheshimiwa Rais, mfanyabiashara ana basi 6 zenye thamani labda ya milioni 300 Mikweche, amepelekewa assessment ya milioni 900. Gari zenyewe alizonazo milioni 300, tena mkopo wa benki. Sasa mazungumzo yakaanza miaka miwili, kutoka 900 inakuja 700, kutoka 700 450, 450 100, 100, mwisho bana tutakuandikia 43 tupe 20. Na yeye akawaambia siwapi, bora nilipe. Wakasema sasa wewe kwa kukomesha tunakuandikia mara mbili. Akaenda kufunga kampuni na Wasukuma hatujui kulalamika, kaenda kukopa kopa hela, kaenda kuzuia, mpaka leo amesimamisha magari. Na huyo mtu sio kwa mtu mmoja, zaidi ya wafanyabiashara 20 yuko Mwanza, kamishna anamjua. Watu kama hawa, Mheshimiwa Rais, wanakuchafulia hii taasisi ya TRA. Sio wote hawa wadogo ambao tunaona kwenye auditing na assessment ni vizuri tukaondoa. Swala la pili, mimi ni balozi wa wasanii kule bungeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupa heshima akawasikiliza wasanii katika kuboresha. Tulivyomaliza kusaidiwa, nani anafanya hii kazi? Wao wenyewe wakasanii wakasema tuna mtu ambaye ana kiwanda alikuwa anatengeneza hapa, kuanzia material mpaka inatoka CD imeshakamilika, na kiwanda kiko hapa hapa kimefungwa na TRA. Mimi mwenyewe nikaja pale nikaenda kuzungumza nao, nikaona hili swala mbona halieleweki, nikampigia kamishna wa kodi za ndani akasema njoo nao. Ni kitu cha aibu Mheshimiwa Rais, TRA ya Kariakoo imempa barua mbili za kumpongeza kama mlipa kodi bora 2016, 2017 mlipa kodi bora. Sasa na wakampa pia mwongozo wa kuwachukulia withholding tax. Huo ndo mwongozo alikuwa amepewa. Baada ya kuona anafanya vizuri, makampuni ya Wachina wanaotengeneza duplicate ya hizi kazi za wasanii wa Tanzania wakaenda kuzunguka huko TRA. TRA wakaja wanasema sasa wewe unatakiwa utulipe, wasanii wote ni wafanyakazi wako, uwalipie SGR sijui na vitu gani, tunakudai bilioni 3. Hajakaa sawa, wamefunga akaunti na kiwanda kimefungwa mwaka mmoja na nusu, na alikuwa na uwezo wa kulipa serikali milioni 109. Tuna mwaka mmoja na nusu kimefungwa. Tumeenda kwa kamishna Mheshimiwa Rais, hiyo kesi imeamriwa ndani ya dakika 5. Amenyimwa leseni mwaka mmoja na nusu, leo ameshapewa toka Jumatatu. Sasa vitu kama hivi Mheshimiwa Rais ndio anasema hawa watu wa katikati hapo, ukiondoa level ya kamishna, hawa watu wengine ni vizuri kabisa,
Wameshamfungulia
bado hakijafunguliwa.
Kamishna General. Au jamani, nafanya vibaya kuwauliza hapa hapa?
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Hilo tatizo likuja kama alivyosema Mheshimiwa Msukuma, likatatuliwa na Kamishna wa Kodi za Ndani ndani ya dakika chache sana, na wameambiwa waende Kariakoo, kiwanda kifunguliwe bila matatizo yoyote na tax clearance wapewe. Hatuna shida nao Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kimeshafunguliwa kiwanda.
Mheshimiwa Rais hajaenda Kariakoo, lakini leo
Nani anayehusika ni huyo? Haya, jibu hapo hapo.
anaumwa mguu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge, walikuja kwangu na ni kweli kwamba walikuwa na madai ya kodi, na baada ya kujadiliana nao nikawaambia kwamba walete madai yao kwangu, lakini nikamwamuru meneja wa mkoa wa kikodi Kariakoo awape tax clearance na awafungulie. Na
Ameshawapa? Ndio swali langu. Ulipoamua, ulipotoa my instruction, ulifuatilia?
ndio nilifuatilia na mpaka nafuatilia pale walikuwa hawajafika kwa meneja wa Kariakoo.
Ameshatoa? Ilikuwa lini?
Ilikuwa ni Jumatano nadhani.
Leo ni Ijumaa.
Leo ni Jumaa ndio.
Kwa hiyo huna uhakika kama ameshatoa tax.
Kwa sababu sijasikia kama wamekwenda pale, lakini nilishatoa maagizo.
Mpaka usikie tena waje walalamike mara ya pili.
Hapana, kwa sababu wale walivyokuja ofisini niliwaambia pia kama
Na aliyefunga ni nani?
kulikuwa kuna meneja, ilifungwa na meneja wa mkoa wa kikodi Ilala wakati huo. Deni walipewa assessment, na katika ile assessment walikuwa wanatakiwa wapinge. Katika kupinga hawakupi.
Kwa nini atoe assessment ambayo anajua kabisa hata kwa dhamira yake haipo?
Ndio hicho ambacho tumesema Mheshimiwa Rais.
Sasa fanya hivi, huyo manager mdimoti akawe chini kabisa kule chini na umuhamishe hapo.
Ndio. Sawa, sawa.
Nikushukuru.
Tumeelewana kamishna?
Sawa Mheshimiwa Rais, nimepokea maelekezo yako.
Kwa sababu alitoa estimate. Tuna mameneja wa TRA nafahamu wanatoa assessment ya juu kusudi kumfrustrate mfanyabiashara, na saa nyingine wanafanya hivyo kwa makusudi kwa ajili ya kutaka rushwa. Na mimi nilifikiri hao waliotoa assessment, mtu wa PCCB nenda ukadili nao pia. Unajua lazima tufike mahali watu tuwe fair kwa kila mtu. Wafanyabiashara sisi kama serikali tunawahitaji, kwa sababu tuna collect trilioni 1.3, tunataka tu collect hata trilioni 3, lakini walipe fair, sio kwa kuonewa, kwa sababu watu wako wa TRA wanakwenda wanazungumza bei ya juu ili kusudi wahongwe, na baadaye wanawaambia hapa kazi tu. Sasa ni lazima niwaeleze ukweli, msipowashughulikia ninyi nitawashughulikia mimi ninyi.
Lakini pia polisi wamekuwa wakiwaandama sana na kuwaweka ndani bila sababu za msingi.
Umesema kiwanda gani?
Kiwanda cha tumbaku
Cha Morogoro.
ambacho kina wafanyakazi 2600, wale vibarua ambao huwa wanakuja kwa msimu wako 2000, walioajiliwa wako 600.
Kwa hiyo polisi wananyanyaswa kwenye kiwanda pale, na mkuu wa mkoa ametazama tu mpaka akaulize waziri wa biashara. Wewe nisaidie tu ili kusudi nijue wakuu wa mikoa wangu ambao they can't perform their job.
Hizi taarifa za kunyanyaswa tulizipata kwa wenyewe wenye kiwanda kwamba moja ya matatizo walionayo, wakasema tumeshamwandikia mkuu wa mkoa, lakini moja ya matatizo ni polisi pamoja na TRA.
Kwa hiyo polisi wanakwenda kuwanyanyasa pale.
Wanawakamata na wanawaweka ndani bila sababu, na mwisho wa siku wanawaachia bila kuwafungulia mashtaka.
DCI unaifahamu hii? Hebu eleza.
Mheshimiwa Rais, ni malalamiko ambayo ndio nanayapokea. Hatuna taarifa hizo, lakini niko tayari kuweza kukufuatilia. Naomba nifuatilie mkuu.
Haya. Kuna waziri, kuna mtu yoyote anafahamu? Waziri unafahamu? Haya, waziri wa uwekezaji.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais, bahati nzuri kiwanda hichi nilishafanya nao vikao, lakini pia tayari tulishakaa pia kikao kingine na mawaziri wa fedha, wa kilimo, naibu mwanasheria mkuu wa serikali na watu wengine. Lakini pia tayari nilishamwandikia barua waziri wa mambo ya ndani na alishafanya ziara pale na kuna maelekezo ambayo ameyatoa na liko jalada pia ambayo amelielekeza linatafutwa, na naamini baada ya hapo yako maelekezo ambayo waziri wa mambo ya ndani atatoa. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo tatizo ni nini?
Tatizo katika baadhi ya wakurugenzi haswa wazawa walifunguliwa tu mashtaka, lakini walivyolazwa ndani polisi baada ya muda fulani hawakuwahi kupelekwa mahakamani na wala hata hakuambiwa makosa yao ni yapi. Baada ya muda, baada ya kulalamika katika vyombo mbalimbali wakatolewa. Kwa hiyo walipokuja kulalamika kwetu ndio tukafikisha kwa waziri wa mambo ya ndani, akaenda ili aweze kupewa maelezo zaidi kwamba haswa tatizo lao lilikuwa ni nini ambalo lilipelekea mpaka wakalazwa ndani.
Kwa hiyo aliyewafungulia ni OCD, RPC?
Lakini mpaka leo hii bado. OCD. Ilikuwa ni OCD.
OCD. Kwa hiyo akawafungulia wala hajawapeleka mahakamani, wakalala tu lock up.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Lakini tayari waziri wa mambo ya ndani analishughulikia na alishaenda ziara.
Sasa hili mkuu wa mkoa linamshinda wakati ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Meja General Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, nafikiri unalifahamu. Hebu tueleze na mmechukua hatua gani? Unajua tunataka tumalize maliza hapa au mnaonaje jamani?
Mheshimiwa Rais, swala hili kweli lilifika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na tulipata kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu upande wa uwekezaji kama malalamiko, na tulichukua hatua, na hatua mojawapo ilikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi alitembelea na amefika mpaka kwenye kiwanda hicho na kuongea na viongozi wa kiwanda hicho, na swala hili limefanyiwa kazi na wale wote ambao wamehusika kwa upande wa polisi wameanza kuchukuliwa hatua.
Wanaanza au wameshafanyiwa?
Wameanza, Mheshimiwa Rais, kuchukuliwa hatua.
Mmechukua hatua gani, Meja Jenerali?
Mojawapo ni kuwafungulia mashtaka. RPC wa mkoa wa Morogoro ametakiwa kuwafungulia mashtaka wale wote ambao walikiuka taratibu za kuwaweka ndani na bila, kwa sababu kuna wengine ambao walionekana walikuwa wanakwenda kinyume na maadili kwa maana ya kuchukua rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, napenda kuthibitishia kwamba hili limeanza kuchukuliwa hatua kwa sababu Mheshimiwa Waziri amekwenda kule, na mimi kama Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kama mtendaji nishamwelekeza, nishamwandikia barua IGP.
Tatizo katibu mkuu linachukua muda mrefu.
Ndio.
Nimemwona waziri akizungumza kwenye TV, anauliza, anasema nataka majibu, anajieleza hapo. Sijaona hatua, sijaona mtu amesimamishwa nani. Sasa si ni kusimamisha tu alafu unapeleka mahakamani huko, kwani tunachelewa nini?
Mheshimiwa Rais,
OCD huyu aliyewapeleka mahakamani wale bila makosa si yupo? Na bado ni OCD mpaka leo.
Mheshimiwa Rais, sio kwa upande wa OCD.
Ni nani sasa?
Ilikuwa ni RCO ambaye ndio alibainika kwamba jalada RCO wa Morogoro na
Ni DSO, RCO. Sasa RCO yeye huwa hasimamishwi kazi.
anasimamishwa. Mheshimiwa.
Basi msimamishe kazi kama amehusika yeye huyo.
Tafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Sawa bana.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mtu wa PCCB umeshafuatilia hilo, unalijua commissioner diwani. Kwa sababu wakifunga watu hao wote waache kazi, serikali haita collect revenue, tutamlipa mshahara gani huyo mtu anayehusika hata huo polisi?
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa rushwa iliyotajwa, niseme pengine ni bahati mbaya sana kwamba nalisikia hapa, na mimi niko tayari kuanzia sasa hivi kupata hiyo taarifa na kuifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Asante sana.
Basi uanze kutafuta taarifa, tutafute solution ya ukweli ili kusudi pia watu wasisingiziwe.
Kumbukwa kwamba mapema hiyo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli alikutana na wafanyabiashara kutoka katika mikoa yote nchini Tanzania. Pamoja na mambo mengine, miongoni mwa mambo yaliyojitokeza ni wafanyabiashara hao kupewa nafasi ya kueleza changamoto zao mbele ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mawaziri na viongozi wengine wa juu serikalini. Sasa kuna wizara ambazo ziliguswa moja kwa moja kwenye changamoto ambazo zilikuwa zinatajwa na wafanyabiashara hao. Miongoni mwa wizara zilizoguswa kuwa na kero ni pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa leo asubuhi tunaamka tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshafanya maamuzi katika wizara hiyo ya Viwanda na Biashara, ambapo amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bahungwa kuwa waziri wa Viwanda na Biashara. Bahungwa yeye anachukua nafasi ya Mheshimiwa Joseph George Kakunda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kwa maneno mengine, Watanzania waliozoea ni kwamba ametumbuliwa. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Bahungwa alikuwa naibu waziri wa kilimo. Kadhalika, miongoni mwa idara iliyozungumzwa sana kuelezwa kuwa na changamoto ni pamoja na TRA. Sasa rais pia amefanya uamuzi katika eneo hilo ambapo amemteua Bwana Edwin Mhede kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mhede huyu anachukua nafasi ya Bwana Charles Edward Kichere ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kwa maneno mengine, ametumbuliwa. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Mhede alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Uteuzi wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara utafanywa baadaye. Kufuatia uamuzi huo, aliyekuwa kamishna mkuu wa TRA Bwana Charles Edward Kichere ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Bwana Kichere anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Eric Shitindi ambaye amestaafu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.